Katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, kama nilivyokwisha kukupasha na kukuhabarisha mambo mbalimbali, bado tunazidi kuziangazia zile taarifa zinazoendelea na hali ilivyo katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mashabiki ni wengi na niko naye hapa, amevaa jezi ya Liverpool, lakini pia vile vile tunakwenda kuziangazia taarifa zinazohusiana na michezo. Kubwa zaidi ni hamasa kwenye mchuano ya CHAN ya ufunguzi. E bwana, kwema?
Kwema, uzima upo.
Uzima upo? Unataka kubuguje maneno uongo?
Nataka kuzungumza kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijatoka Tabora Kifala.
Hujatoka?
Tabora Kifala. Sijawahi kuja timu, sijawahi kutoka Tabora nikaja Da. Timu ya taifa kafanya vibaya. Mimi naamini goli 3.
Amini?
Tunaenda kushinda goli 3.
Goli tatu. Kipi ambacho kinachokufanya uweze kuamini na kujiamini kwa namna moja ama nyingine?
Na kikosi bora. Na kikosi bora. Kwanza na beki, kuna Baka, kuna Jobu, kuna huku mbele Clement Mzize namba 9. Kwa tunaenda kushinda goli 3.
Hauogopi kina Burkina Faso? Pengine labda Aziz Ki anaweza tayari akawa amewapenyezea kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na Tanzania. Hilo nyinyi hamliogopi?
Hatujaanza kukutana nao leo wale. Kitambo tu. Nataka kuzungumza kitu kimoja. Sisi tumetoka Tabora kuja kushangilia timu ya taifa na leo tunashinda, lazima tuchukue pointi 3.
Mmetoka Tabora?
Kuja kushangilia timu ya taifa. Jina langu naitwa Mkoko Tonombe, wananijua, sijawahi kuzungumza uongo.
Unaitwa?
Mkoko Tonombe.
Wewe Tanzania unashabikia timu gani kwanza?
Yanga, mimi ni mwananchi.
Kwa nini Young Africans?
Yaani Yanga inanipa burudani. Yaani sasa hivi wakisema Yanga anacheza na baba na mama, nashabikia Yanga kwa kweli, nisongee uongo. Yaani Yanga wapange mechi huku mama baba huku Yanga, nashabikia Yanga.
Ah, mjomba.
Napenda Yanga zaidi ya chakula. Napenda Yanga zaidi ya chakula.
Unapenda?
Yanga zaidi ya chakula.
Mimi nataka tuzungumzie jambo ambalo limeendelea jana. Huku Jonathan Sowah ametambulishwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, watani wenu. Lakini Ali Shaban Kamwe baada ya kutambulishwa kwa mchezaji Jonathan Sowah akasema kwamba kitendo alichokifanya cha kuchana picha ya Engineer Hersi Said hii watalipa Young Africans.
Sisi Yanga tuna busara. Hatuwezi kugombana na Simba. Simba wale ni Aviola. Tunawajua vizuri tu. Simba ni Aviola. Simba ni Aviola, nazungumza kila mtu anajua. Tumemfunga msimu huu mara ngapi? Mara 5. Kwa hiyo wao wamechukua Zoa, ni mchezaji mzuri. Lakini tatizo, changamoto, hana nidhamu.
Hilo amkatai.
Unaweza kuwa mwanamke mzuri akakosa nidhamu mbele ya wazazi wako, lazima utamfukuza tu.
Kweli anaujua, simeona mwenyewe anarudi kwenye njia.
Sawa. Yule ni mchezaji ambaye ni mzuri tunamjua, lakini nidhamu hana.
Sua baba jina lingine.
Sisi Yanga tunasajili wachezaji ambao wana hekima na busara. Yanga tukisajili mchezaji kumtaka yule tunamleta. Leo hii Simba alisema anamleta Mangungu. Wanamleta nani? Huyu nani?
Nani?
Mabululu.
Mabululu.
Leo Mabululu namuona pale.
Mabululu na Sowah nani bora?
Mabululu na Zoa. Mabululu.
Wao Simba wanamuona Sowah ni bora kuliko Mabululu.
Simba anachukua makapi. Sisi Yanga tunasajili wachezaji wakubwa sana.
Baba huyo kakudanganya, katoka kusema yeye mwenyewe hapa Sua ni mzuri.
Unasikia? Nisikize, sijazungumza kwamba sio mbaya. Nimezungumza hivi. Mchezaji yule Zoa ni mzuri.
Sua ni jina lingine blaza.
Ila changamoto ni moja, hana nidhamu. Tunamjua Yanga yule.
Namba nyingine hiyo sio jina blaza.
Yule tunamjua.
Nidhamu ana kwa wapi?
Hana nidhamu. Kama ile mechi aliyocheza na Yanga, Singida na Yanga, ulimuona?
Blaza aseme ukweli, Sua ametoka kusema yeye mwenyewe Sua ni bora.
Mechi aliyocheza Simba na Singida, uliona alifanya kitu gani?
Tanzania hii hakuna kama Sua. Nyingine.
Alifanya kitu gani? Ya Singida na Simba alifanya kitu gani?
Muulize kuna vyuma vimetoka wapi Afrika hii.
Mechi ya Singida na Simba.
Alifanyaje Zoa?
Si walifungwa goli ngapi?
Alichokifanya, alipewa nyekundu akupewa nyekundu.
Blaza, muulize Mamelodi.
Alipewa.
Alichotumia atakuwa tumie pale, alitumia hasira.
Nani katoka?
Ni mchezaji mzuri lakini kinachomkosti hasira. Unapokuwa mchezaji jaribu kutumia akili.
Kwa hiyo mnaamini ni mchezaji mzuri.
Ni mchezaji mzuri lakini nidhamu hana.
Mnaamini anakwenda kuwasaidia Simba.
Anakwenda kuwasaidia tena vizuri, ila changamoto nidhamu hana.
Sasa kumbe
Mnaamini
Nidhamu hana.
anaamini huyu.
Mnaamini kumbe yeye ana goli analo.
Nidhamu hana. Mimi nakubali, nazungumza ukweli blaza.
Blaza, mimi nilikwambia lazima aseme huyu ukweli.
Kwenye ukweli, nisikilize. Kwenye ukweli nazungumza ukweli.
Ameshajichanganya huyo. Lazima ukweli.
Ni mchezaji mzuri ila nidhamu hana. Akubaliane na mimi kwanza hilo.
Mizamu unajuaje ngali wewe unamuona?
Ukubaliane na mimi kwanza.
Baba, Sua ni jina lingine, Tanzania hii hakuna.
Akubaliane na mimi. Akubaliane na mimi.
Asikudanganye, Sua anajua. Na mwaka huu sasa blaza, mimi nakuahidi huyu asikudanganye.
Nisikilize. Mimi Simba haya maneno hajaanza leo.
Asikudanganye, aseme ukweli.
Kaanza maneno mara kibao.
Mungu anamuona.
Na Simba kwa Yanga ni mchumba, alijua hilo. Simba kwa Yanga ni mchumba, kafungwa mara 5. Uongo, hajui huyu, hajui.
Hakuna anayebisha. Hakuna anayebisha.
Hajui.
Hiyo ni football.
Kwa hiyo kwa muda huo mnataka kukiri ya kwamba na kusema ya kwamba
Na Simba ngao ya Sani niko naye, anajua mwenyewe kinachomtokea huyu. Yaani Yanga nimetoa wachezaji baadhi ila nimeboresha kikosi. Anajua huyu. Aongee. Anaenda kupigwa mara 6.
Tukikutana ligi kuu anapigwa mara 7.
Ameondoka Aucho, ameondoka Aziz Ki, anaondoka na Clement Mzize, bado mnasema mko bora zaidi yao?
Sisi Yanga hatutegemei mchezaji mmoja. Yoyote anapokuja kasikiza mwalimu anafanya vizuri. Hata wewe leo hii mwandishi wa habari tukusajili uje Yanga, ukafuata maelekezo ya nani? Ya kocha. Unapiga vizuri mpira. Unapiga mpira vizuri.
Mungu anakuona, Mungu anakuona wewe hapa.
Unapiga mpira vizuri.
Mungu anakuona.
Simba kwa Yanga ni mchumba.
Blaza, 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 blaza.
Kapigwa mara 5, anasemaje? Hata goli la ushahidi, hata goli la ushahidi Simba hajapata kwa Yanga.
Nachoongelea hakuna kitu kingine kama hicho. Kwanza blaza huyu asiwe muongo.
Haya, kama naongea uongo, Simba na Yanga nimefunga mara ngapi?
Asiwe muongo.
Na alipata hata goli la ushahidi.
Mimi sikatai, umenifunga mara 5.
Kwa nini ulikosa hata goli moja?
Sio, umenielewa? Hiyo ni hadithi ya mchezo tu ambayo unayezungumzia. Lakini kwenye ubora mwaka huu na kudhibitishia hatukuwa vizuri. Ila mwaka huu baba, ukinifunga mimi kwenye hii sasa hivi tunavyo mashindano yanavyoanza, ukinifunga mimi niko tayari hata kuchinjwa, unichinje.
Anakiri hawakuwa vizuri
Mimi nimekubali.
Kwanza
Nazungumza mwamba niko hapa.
unapozungumza na mwana Simba, unapozungumza na mwana Simba umsome akili.
Mwambie huyu.
Amesema anaweza kachinjwa, sisi Yanga hatuchinji mtu. Kumchinja Simba tunamchinjia humu uwanjani wa Benjamin Mkapa Kariakoo.
Mimi
Simba kwa Yanga, sisi nisikize nikwambie. Simba msimu, namkumbusha huyu, msimu uliopita alisema naboresha kikosi. Lakini na msimu huu tena ananiambia naboresha kikosi. Ni lini ataboresha kikosi?
mwaka huu ndo kimeboreka.
Simba kwa Yanga blaza ni mchumba. Yaani leo hii yangu mwambie Yanga tunaenda kucheza Simba na Yanga.
Mwaka huu ndo kimeboreka.
Yanga anasema wako wapi? Hao hapo. Simba haendi na tumewaalika.
kwa usajili huu waliofanya.
Wasajili gani? Simba anasajili majina.
Kwanza mpira umeanza kupenda mwaka gani?
Alassane Kante,
Mpira.
Huyo Kante wanamzungumza alishacheza na Simba kaona. Sisi Yanga pale tuna wachezaji wana muunganiko. Sawa. Kwanza tuna Pacome Zouzoua, yule ni shetani yule. Kwanza jina lake inakukataza. Yule Pacome ni shetani. Hafai. Pacome yani hafai, ni shetani yule. Kwanza jina lake inakukataza blaza, koma. Mtu anakuambia bana eneo la jeshi wewe unaenda unakutana na nini? Eneo la jeshi unaenda kukutana na nini? Lazima upigwe. Anajua, hebu Pacome mzungumzie tu ukweli. Kuna mchezaji pale Simba kama Pacome Zouzoua.
Brother, brother, tunazungumza football.
kuna mchezaji Simba kama Pacome Zouzoua.
Azungumza tu ukweli.
Kwanza lazima tukiri, tupo kwa ajili ya taifa. Si umenielewa? Cha kwanza lazima tuheshimu taifa. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya uzalendo kwanza, alafu mambo mengine yanafuata. Si umenielewa? Point yangu iko hivi. Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri. Haimaanishi kwamba yeye kwamba ni mbaya.
Sasa makofi makofi makofi.
Si umenielewa? Mimi nazungumza football. Si umenielewa? Lakini kwenye uhalisia blaza, Simba kama unavyoijua, tulikuwa tupo kwenye marekebisho, sasa hivi ndo tumefika mwisho. Kama nyumba manake tumeshapaua, tumeshajenga. Sasa hivi. Si umenielewa? Vyuma kutoka wapi unavijua vimefika vingine? Wewe unajua?
Ajui.
Muulize anajua vimetoka wapi?
Sema unawajua miamba kutokea Mamelodi?
Mimi siwajui. Kama yeye ameshinda kujua wachezaji wake, mimi ndio nitawajua.
Mamelodi unaijua? Mamelodi unaijua?
Mimi Yanga najua wachezaji wangu. Haya, ananiambia Simba kasajili.
Mamelodi unaijua? Muulize Mamelodi anaijua?
Ana mchezaji ambaye amesajili kama huyu Pacome Zouzoua.
Mamelodi anaijua?
Ni nani? Ni nani?
Mamelodi anaijua? Kwenye Afrika hii
Iweke sawa hapo.
Tuweke tuzungumze kwenye ukweli.
Mamelodi, Mamelodi unaijua?
Simba anazungumza Simba kasajili.
Mamelodi unaijua?